Nikusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu Kristo. Rafiki yangu, unaendelea kufuatilia mafundisho kwenye madhabahu haya niko ambaye niko leo. Mungu ametupa neema tujifunze. Leo tuna topic inasema, Mkristo anayetaka kutembea katika ufunuo mkubwa wa Roho Mtakatifu na vipawa na karama ni lazima ajifunze jambo hili. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa 7 mpaka wa 11, tunaona zipo karama 9 za Roho Mtakatifu. Lakini kabla ya hapo, ule mstari kuanzia wa kwanza mpaka wa 7 tunaona jinsi Kristo Bwana anavyotoa huduma, Roho Mtakatifu anavyotoa karama, lakini pia na ufunuo wa kutenda kazi. Lakini tunamwona Mungu akizitenda kazi zote. Sasa basi, ili uweze kutembea katika roho saba za Mungu, kwenye matunda ya Roho Mtakatifu na nguvu kubwa ya vipawa na karama, kuna mambo haya ni lazima uyazingatie kama mtu ambaye umeitwa na Mungu na unahitaji kutembea katika ufunuo wa Roho Mtakatifu. Cha kwanza, fanya maamuzi binafsi ya kumtanguliza Mungu kwa kila jambo. Yaani, chagua kumtumikia Mungu, si kuitumikia dunia. Chagua kuwa mtumwa wa Mungu, si mtumwa wa wanadamu. Wengi leo wameitwa na Mungu, lakini wanawatumikia wanadamu kuliko Mungu. Kwa nini? Wanafanya yale yanayowapendeza wanadamu, ila wanakataa kuyafanya yale yanayompendeza Mungu. Yale maelekezo ya Roho Mtakatifu hawayafati, ila wanafata maelekezo ya kwao wenyewe. Kwa hiyo jambo hilo huwa linamfanya mwanadamu akate tamaa, achoke, akose mwelekeo na mwisho wa mwisho ache kuanguka. Kwa nini? Kwa sababu maamuzi aliyoyafanya hayaendani na mapenzi ya Mungu. Kwa ukimtanguliza Mungu, Mungu atakutanguliza na utaweza kuona neema mpya. Lakini cha pili, amua kuanza kuishi maisha matakatifu. Maisha matakatifu yasiyo na dhambi ndio maisha pekee yanayoweza kukupa tumaini la kuwa na wito wa kumtumikia Mungu. Unapoacha kutembea katika utakatifu, unaruhusu roho chafu kuanza kukuongoza na mwisho wa mwisho kutoka kwenye reli. Lakini cha tatu ni kusoma neno. Lazima kuwe ni lazima, maana neno la Mungu ni kweli na ndo linalotakasa, lakini ndo hilo linaweza kumlisha Roho wa Mungu azidi kukutakasa na kufanya kazi ndani yako. Kumbuka, Roho Mtakatifu hatuwezi tukampata bila Yesu Kristo. Kwa hiyo, kwa sababu ya ujio wa Yesu Kristo duniani na ukombozi wake, ndo akatupa baraka na zawadi ya kuja kupewa msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunapomkosa Yesu Kristo au tunapolikataa neno lake, ina maana tunamkataa yeye na tunamkataa Roho Mtakatifu ambaye ni zawadi tunayopewa baada ya kumwamini Yesu Kristo. Lakini kitu cha nne, lazima kuomba sana. Kuomba sana, kufunga na kukesha ni lazima. Maisha ya watu wengi duniani huwa tunahitaji raha kwenye maisha. Lakini unapochagua kumtumikia Mungu, usifikiri ni safari ya raha na furaha na amani na utulivu. Lazima uwe na amani katika Kristo, lakini hutokuwa na amani kwa sababu ya raha za duniani. Yaani kwamba raha yako na furaha yako ni unalenga nifanye mapenzi ya Mungu, unalenga maisha baada ya hapa duniani, lakini si raha ya hapa duniani. Ukilenga raha ya hapa duniani, sahau kumtumikia Mungu, kwa sababu kumtumikia Mungu ni lazima ujitese. Kama jinsi unavyoona watu waliofanikiwa sana hapa duniani wanavyoshindwa kulala, wanavyopambana usiku na mchana, wanavyo plan, wanavyowekeza. Na wewe mtumishi wa Mungu lazima ujue kwamba ni safari ya mateso, safari ya kujitoa, safari ya kuumia, safari ya kukubali kupiga vita kama Paulo alivyosema, ili mwisho uweze kupata tuzo au uweze kushinda. Lakini kitu cha tano unachohitaji ni kuwa msaada kwa watu wengine.
Wasaidie wahitaji, saidia watu wanaoonewa, saidia watu wanaopitia magumu. Uwe tayari kusimama katika kweli na kutetea haki pale inapotakiwa, hata kugharimu amani ya maisha yako. Maisha na safari ya watu wengi duniani, kwa sababu ya kupenda raha, furaha, wameungana na watu ambao si wema kwa sababu wanataka sifa na utukufu wa wanadamu. Na hicho ndo kitu ambacho kinawatenga watumishi wengi wa kweli wa Mungu na kuanza kuwa watumishi wadanganyao. Lakini sita, uvumilivu kwa Mungu kabla ya kuinuliwa na kuambiwa kufanya jambo fulani ni lazima. Kumbuka kuna kipindi utapitia cha kukataliwa, cha vita ya kiroho, cha mapambano, cha jangwa. Ni vipindi ambavyo unapitia ili upime huduma ya uvumilivu wako kwenye maisha yako. Kumbuka hapa duniani hakuna mtu atakayeweza kuaminiwa kwa makubwa asipokuwa mwaminifu kwa mambo madogo. Hakuna mtu ataaminiwa kwa makubwa akiwa analilia mambo madogo. Ili uweze kupata mambo makubwa ni lazima upitie mambo makubwa pia magumu. Kumbuka somo la matatizo ni somo kubwa linaloweza kujenga mwanadamu. Somo la majaribu ni somo linaloweza kumjenga mwanadamu awe imara. Majaribu hayajawahi kumfanya mtu dhaifu, labda yeye akiyachukulia kama tatizo na kushindwa kujifunza jambo kwenye maisha yake. Lakini kitu cha mwisho ni lazima uwe tayari kuchukia kila uasi, kuchukia kila maovu, kuchukia kila ambacho kinamchukiza Mungu wako. Angalia neno la Mungu linasemaje. Angalia ni nini Mungu anakufunulia. Angalia ni nini anataka urekebishe na nini uchukulie hatua au na nini uepuke. Lakini pia kikubwa zaidi ni kipindi unatakiwa ujitenge na dunia. Kumtumikia Mungu ni kujitenga na dunia ili Mungu umpe nafasi namba moja kwenye maisha. Kumbuka neno la Mungu linasemaje kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 22:37 mpaka 40, inasema mpende Mungu wako kwa moyo wako wote, akili zako zote, fahamu zako zote na nguvu zako zote. Lakini jirani yako mpende kama nafsi yako. Lakini wengi leo majirani, ndugu zetu, wake zetu, waume zetu, watoto wetu, familia zetu, tunawapenda kuliko Mungu kwa sababu ndo tunaowapa muda mkubwa zaidi kuliko Mungu au maisha yetu yenyewe. Ndio maana maandiko yanasema, Yesu akasema Bwana kwamba atakaye wachukia ndugu zake na kuichukia nafsi yake mwenyewe, huyo ndiye anayeweza kuwa mwanafunzi wangu. Lakini atakayewapenda ndugu zake na watoto wake na mama zake na watu wake, mume na mke, kuliko mimi, na si yajichukia mwenyewe na kubeba msalaba wake kila siku na kunifuata, huyo hawezi akawa mwanafunzi wangu. Tafakari juu ya hilo, chukua hatua, maana tupo kwenye majira ya mwisho, na unapochelewa kuchukua hatua na kuanza safari ya maisha yako sasa, kuna kipindi kitafika hutokuwa na huo muda na utakuwa ni majira ya kumiminwa kwako. Kumbuka, hatujui siku wala saa. Wanadamu muda wote mwanadamu anaweza kuondoka duniani. Kwa asipojua majira ya kuinuliwa kwake na majira ya kuanza kufanya mapenzi ya Mungu, atakuja kukumbuka kuvuta shuka na kuna kucha, au kukinga mvua na kukinga maji ya mvua na mvua inaisha. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' holy name. Shalom.